Asante sana kwa kuendelea kusalia nasi na karibu sana. Mapema hii leo tulikujuza kuhusiana na hapo baadaye kuweza kupata ufafanuzi kuhusiana na swala ambalo limekuwa na mjadala mkubwa na unyanyasaji wa wauzaji wa magazeti hapa Dar es Salaam. Tulishuhudia tamko la TEF kuhusiana na swala hili, lakini baadaye pia kukawa na tamko kutoka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuhusiana na kile ambacho pia kilikuwa kimezungumzwa, na tutakukumbusha hayo yote, lakini pia tunaungana na mwenyekiti wa Jukwa la Wahariri Deodatus Balile kuweza pia kusikia kwa upande wao hili wamelipokea vipi na nini basi kikiwa kinafuata baada ya hapo. Lakini waziri naye aligusia na kuweza kuzungumzia yote haya. Tukukumbushe tu kumekuwa na zoezi la kusafisha jiji la Dar es Salaam, na katika hilo kumekuwa na utaratibu tofauti ambao umekuwa ukitolewa, na utaratibu ambao ulikuwa umetolewa kama maelekezo hasa kwa wauzaji wa magazeti ni kuwa wao watakuwa wanaendelea kuuza.
Wanabaki ila na miamvuli.
Ehe, hii ikiwa ni ilikuwa ni tamko la TEF, jukwaa hili la wahariri, na kile ambacho walikieleza ni kuibua hicho ambacho kimekuwa kikitolewa malalamiko na wauzaji wa magazeti. Na baada ya hapo zoezi hili limeonekana kuwa na mitazamo tofauti na tafsiri tofauti, wengine wakisema kumekuwa na unyanyasaji na halmashauri pia baadaye kama ambavyo tumekujuza ikaja kutolea ufafanuzi swala hilo na kusema kwa utaratibu ambao umekuwa ukitumika ni ule ambao ulikuwa umeelekezwa, na baadhi ya wale ambao walikuwa wanauza magazeti imeonekana kama walikuwa wanauza pia na bidhaa nyingine, swala ambalo pia limekanushwa kwa upande mwingine.
Wakatolea ufafanuzi. Na bidhaa nyingine.
Lakini kulikuwa pia na ufafanuzi ambao aliutoa waziri wa habari, mawasiliano Nape Moses Nnauye, na alituma tweet katika mtandao wa Twitter, na hicho ndicho ambacho alikisema. Alichokiandika ni kuwa taarifa tulizonazo, hakuna wauza magazeti wanaofukuzwa isipokuwa kuna kijana ambaye alikuwa anauza magazeti, lakini anauza pia na vitu vingine kwenye eneo lisiloruhusiwa. Pamoja na kudai haki vizuri, tuijenge utamaduni wa kutii sheria bila shuruti, taaluma isiwe kichaka cha kutotii sheria. Na hayo ndio ambayo amekuwa yakijiri katika eneo tofauti. Na kama ambavyo tumekujuza, sasa tunaungana na Deodatus Balile ambaye ni mwenyekiti kutoka Jukwa la Wahariri TEF. Habari za asubuhi na karibu sana.
Nzuri, asante. Mnaendeleaje?
Hapa ni njema kabisa, sijui hapo kwako.
Tunamshukuru Mungu.
Naam, pengine tuanze na kupata ufafanuzi kutoka kwenu. Tuliona kile ambacho mlikieleza na ufafanuzi ambao ulitolewa pia na halmashauri ya jiji, lakini kile pia ambacho alikisema Waziri Nape. Kwenu mmepokeaje hili?
Kwanza niseme kwamba tulifadhaika mwanzo, lakini mwisho tukafarijika kutokana na ukweli kwamba kwa muda wa wiki na zaidi sasa wauza magazeti walikuwa wakikamatwa, meza zao zinaondolewa, na ukiangalia magazeti yalivyo kwenye sheria ya VAT, magazeti ni nyenzo ya elimu ambayo yanatumika kwa ajili ya kutoa elimu sambamba na vitabu viandikishi. Ukienda kwenye sheria ya VAT nyongeza ya 9 nyongeza ndogo ya 3, magazeti hata hayalipishwi kodi ya VAT. Na sehemu zote duniani magazeti na vitabu vinauzwa katika mitaa na kona, kwa maana ya kwamba nchi zinataka watu wake waelimike zaidi, watu wake waendelee, watu wake wapate maarifa. Sasa hapa kwetu ni kwa bahati mbaya kwamba wale mgambo, inategemea pengine ni kiwango chao cha elimu, hawajui umuhimu wa kusoma magazeti, hawajui umuhimu wa kusoma vitabu. Basi wakikuta wauza magazeti wanawachukulia sawa na mamantilie, sawa na wauza chai. Kwa hiyo wanawaondoa na meza zao zinapakiwa kwenye magari. Kuna picha kwenye gari ambayo ilikuwa na meza zaidi ya 10. Kwa hiyo ilipofikia hapo tukadhani kwamba haielezeki. Tulijaribu kuzungumza na serikali mwanzo, ikasema inalishughulikia, lakini tunashukuru baada ya kuwa tumetoa kauli, Mheshimiwa Waziri tulizungumza naye, baadaye tukazungumza na mamlaka ya halmashauri ya jiji, na baadaye na wao wakatoa tamko na tukakubaliana kwamba wauza magazeti wataendelea kuuza magazeti bila vikwazo vyovyote, isipokuwa ukaja rai kwamba wasiuze magazeti, baadaye wakachanganya, wakauza chai, wakauza kadi za simu, wakauza nini. Hii itafanya kuonesha kwamba Ile nia ya msingi ya kuruhusu uuzaji wa magazeti itakuwa imechukuliwa vibaya, na kwamba wale wengine walioondolewa sasa, machinga wengine wataona hawatendewi haki, maana wenzao watakuwa wanaendelea kuuza bidhaa sawa na walivyokuwa wanauza mwanzo, ikiwemo kama ulivyokuwa unaona jiji lilikuwa limekwenda katika hatua mbaya sana, ambapo ulikuwa unakuta wanauza vyakula njiani, wanauza chai, afya ya jamii ilikuwa si nzuri. Kwa hiyo kimsingi tulifarijika baadaye baada ya kuona majibu ya kutoka serikalini na halmashauri ya jiji, na tukakubaliana kwamba waendelee kuuza magazeti lakini kwa kufuata sheria na taratibu.
Utaratibu huo ambao umeelezwa. Asante sana Balile kwa ufafanuzi huo na tunakushukuru sana kwa kuungana nasi asubuhi ya leo.
Asante sana, tunawashukuru na niwatakie kila la heri.
Naam, shukran sana. Ni Deodatus Balile ambaye ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri. Sambamba na hilo, tuungane pia na mwenzetu David Wakarungi ambaye yupo hapa Dar es Salaam katika maeneo tofauti kuweza pia kusikia kutoka kwa wauzaji wenyewe. David, kama unanipata, karibu tuambie uko wapi?
Asante sana studio, na hapa tupo Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kama unavyoweza kuona, kukurukakara za maisha zinaendelea kama ilivyo ada. Kilichotuleta hapa ni kuangalia kile ambacho kilielezwa na Jukwaa la Wahariri, lakini tumeona pia mamlaka zimejibu kuhusiana na sakata la wauzaji wa magazeti kuondoshwa kutokana na taarifa zilizokuwa zikielezwa kwamba kwa sasa wamekuwa wakiondoshwa katika maeneo wanayofanya biashara. Jukwaa la Wahariri likaeleza katika taarifa yao likisema swala hilo ni kinyume na maadili na ama kinyume na taratibu na sheria tulizojiwekea. Lakini pia na mamlaka zimeeleza kwamba zilikuwa zinafanya hivyo kwa wale ambao wanauza magazeti huku wakiwa wanafanya biashara zingine. Na hapa mahususi kabisa tumekuja kuzungumza na wauzaji wa magazeti. Je, ni kweli walikuwa wakiondoshwa wale ambao wanafanya hizo biashara za kuuza magazeti huku wakiwa na biashara nyingine? Na hawa ni baadhi ya wanaouza magazeti.
Naitwa Sabini Chopeka. Sisi hapa ni mawakala hapa Kariakoo, lakini hapa tunakuwa na mavenda wetu tunawagawia ambao ndio wao wa mtaani huko.
Nyie mmeshuhudia kadhia ya
David Wakarungi ambaye yupo Kariakoo kusikia pia kutoka kwa wauzaji wenyewe wa magazeti. Lakini kama ambavyo pia limetolewa ufafanuzi, kile ambacho kinaelezwa kwa mujibu wa taratibu na sheria ni kuwa wauzaji wa magazeti na majarida hawapaswi kuchanganya na biashara nyingine kama za chai, chakula na vitu vingine, ili basi viweze kwenda kwa utaratibu huo uliokubaliwa.
Na hilo ndo lilikuwa limezua maswali kwa sababu ukijaribu kuangalia hawa wauza magazeti walikuwa wameruhusiwa kwamba kwa sababu nyenzo yenyewe ile kwa mujibu wa sheria ya VAT ni kwamba ile ni kama elimu, lakini pia ni haki ya watu kupata habari, hivyo ilikuwa ni muhimu wao kupata hiyo excuse ya kuweza kuuza magazeti. Sasa changamoto iliyotokea kwa mujibu wa ufafanuzi uliotolewa na upande wa halmashauri ni kwamba kuna baadhi ya watu wakawa wanachanganya baadhi ya vitu, kwa sababu waliruhusiwa kuweka magazeti na miamvuli, kwa wengine anaweka laini ya simu, sio anaweka nini.
Wanatumia sehemu hiyo.
Sasa ile ndio ikawa changamoto, kwa sababu mwingine pia hawezi kukubali amestimuliwa pale, alafu upo unafanya kitu kile kile. Maana amezungumza vizuri Deodatus Balile kwamba ni wasaa sasa wa hata wauzaji pia kufuata sheria ya kile ambacho kinatakiwa kufuatwa.
Naam, na ndio ufafanuzi huu ambao tumekuletea na tunahitimisha hivi. Mbilinge zinafuata.